Sawa. Wa ala almaamumi, shekhe anasema ni juu ya maamuma an yanwiya alitimamu duna alimami, inamlazimu maamuma kunuia kufuata. Wewe maamuma, wakati unaingia kwenye kuswali, wewe unaoswalishwa ndio unaitwa maamuma, sawa? Hata kama unajua kusoma, hata kama wewe ni shekhe, lakini madhali kuna mtu anakuswalisha wewe unaitwa nani? Maamuma. Yaani maamuma ni mtu unayeongozwa na mtu mwingine, sawa? Kwa hiyo shekhe anasema wala almaamum, ni juu ya maamuma anyanuia, anuie alitimamu, kumfuata imamu, duna al-imam. Lakini imamu hana lazima ya kunuia kwamba mimi ni imamu. Kutangulia mbele tu pale kunamtosha kuwa yeye ni nani? Ni imamu. Lakini kwenye madhhabi ya Imam Shafi, wewe maamuma unuie kwamba mimi ni maamuma, kuna imamu namfuata, sawa? Ndio maana wazee wetu pale wanawafundisha watu zamani, usalli faradh salata dhuhuri arba rakaati maamuman, Allahu akbar. Lakini tunasema ania mahaluha alqalb, nia mahala pake ni moyoni. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi, wa talaffudhu biha sunna, na kutamka nia ni sunna. Kutamka sio kupiga makelele kama hivi, usalli faradhi. Kuna mtu anasema usalli faradhi, na mambo yamekwisha haya, alhamdulillah, yamekwisha. Nia mahala pake ni moyoni, yaani wewe moyoni ujue kwamba mimi ni maamuma na saa hizi naswali swala ya dhuhuri, basi inatosha. Inafanya nini? Inatosha kujua kwamba mimi ni maamuma na swali nikiwa nyuma ya mtu, ndio maana ya maamuma. Sio maana yake wanaoswali wote huko nyuma kwamba ni maamuma hawajui kitu. Maamuma kwa maana ya wewe unamfuata nani? Imamu. Wanaweza kuwa swala wanaswali mashehe watupu. Sasa wataswali kila mtu atakuwa ni imamu? Hawezi kuwa imamu. Watamteua mmoja tu ndio awe imamu. Kwa hiyo wale waliosimama nyuma hata kama ni mashehe wataitwa nani? Wataitwa maamuma. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo wala almaamumi, ni juu ya maamuma ayanuia alitimama, anuie kufuata, duna al-imam. Imamu sio lazima anuie kwamba mimi naswali sasa hivi ni imamu na waswalisha watu. Yeye sio lazima kunuia. Sawa? Anasema wayajuzu an ya'tama al-hurru bil-'abdi, inaruhusiwa mtu huru kuwa nyuma ya mtumwa. Yaani mtumwa anaweza kuwa imamu wa aliye huru. Sisi tumeelewana? Mtumwa anaweza kuwa imamu wa watu huru. Huwezi kusema wewe ni mtumwa, huwezi kutuswalisha sisi. Tulishasema kule mtu ambaye hawezi kuswalisha watu ni mwanamke na khuntha almushkila, mtu mwenye jinsia mbili hawezi kuswalisha watu. Mwanamke hawezi kuswalisha wanaume, na mtu aliyeumbwa ana jinsia mbili naye vile vile hawezi kuwa imamu. Kama vile vile ambavyo imamu hawezi kuwa mtu kiwete ambaye hawezi kusimama.
Sawa? Hatuwezi kuwa kwamba imamu wetu sisi tumemchagua awe kiwete asimame. La. Sawa? Walbalighu bilmurahiqi, na mtu baligh anaweza kuswali nyuma ya mtu murahiki, mtu ambaye hajabaligh bado. Murahiq ni mtu mumayiz, mtu hajabaligh lakini anatambua, mumayiz. Miaka kuanzia 7, 8, 9, 10, huyu anaitwa mumayiz. Tumesema sisi katika madhhabi ya Imam Shafi al-Mu'tamad, mtu chini ya baligh hawezi kuswalisha sala ya faradhi. Mtu chini ya baligh, al-mu'tamad fi madhhabi Shafi, mtu ambaye yuko chini ya baligh hawezi kuswalisha swala ya faradhi. Anaweza kuswalisha swala ya sunna, anaweza kuwa imamu wa swala za sunna, lakini hawezi kuwa imamu wa swala ya faradhi. Sawa? Anasema wala tasihu qudwatu rajuli bimraa, wala haitoswihi mwanamume kumfuata mwanamke, yani mwanamume awe nyuma ya mwanamke, yani mwanamke ndio awe imamu, hata kama mke wako kasoma sana kuzidi wewe. Lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi hairuhusiwi, isipokuwa katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa peke yake. Abu Hanifa anasema kama mwanamke msomi kuliko wanaume atakuwa imamu. Abu Hanifa anasema kama mwanamke ndo anawazidi wote wote, hao hawajui wanaume wote. Kwa maana wanaume wamesilimu wote, wamesilimu, hawajui chochote. Imamu Abu Hanifa anasema mwanamke atawaswalisha. Lakini katika madhehebu jamhuri ya wanazuoni mwanamke hawi imamu wa wanaume. Yaliwahi kutokea mambo hapa miaka fulani hivi, kuna mwanamke aliwaswalisha watu, sijui ni Ulaya, sijui ilikuwa wapi, ikaleta taharuki sana kwenye mitandao. Ikaleta taharuki kwenye mitandao. Kwenye madhehebu ya Imamu Abu Hanifa inaruhusiwa, lakini kwa sharti alizoziweka, sio hivi kiholela tu, kwa sharti ambazo ameziweka. Sawa? Anasema wala qari'u al-Fatiha bi ummihi, wala hairuhusiwi mtu anayejua kusoma surati al-Fatiha kuwa maamuma wasiyejua kusoma surati al-Fatiha. Sawa? Ummi kwenye swala ni mtu ambaye hajui kusoma surati al-Fatiha, anaitwa ummi. Huyu anaitwa asiyejua kusoma. Mtu hajui kusoma surati al-Fatiha kwenye swala anaitwa ummi. Kwa hiyo mtu anayejua kusoma surati al-Fatiha haruhusiwi kuwa maamuma wa asiyejua. Sisi tunaelewa? Wewe unajua kabisa huyu mtu hajui kusoma surati al-Fatiha, wewe unakuwa unafika nyuma yake, Allahu Akbar. Haiswihi hiyo swala. Hiyo swala haiswihi. Kwa hiyo wa ayu mawdhi'in salla fil masjid bi salati al-imam fihi wa huwa alimun bi salatihi Ajzaahu. Wa ayu mawdhi'in, Shekhe anasema na sehemu yoyote ile, swalla fil masjid, akiswali mtu msikitini, fihi, ndani ya msikiti, wa huwa alimu bisalatihi, anajua swala ya imamu wake, ajzaahu, hiyo swala itamtosha, ma lam yataqaddamu alayhi, madhali hajamtangulia imamu. Nini makusudio? Imamu yuko hapa, humu msikitini wanaswali watu wawili tu, wamebaki watu wawili tu. Imamu yuko hapa, maamuma yuko kule nyuma, nyuma kabisa ya msikiti. Shekhe anasema wa ayu maudhi'in, na pahala popote, swalla fil masjidi, atakaposwali maamuma katika msikiti, swala al-imami fihi, ataswali imamu katika huo msikiti, wa huwa alimu bisalatihi, na yeye huyu maamuma anajua swala ya imamu wake, ajzaahu, inamtosha hiyo swala, na ataonekana kwamba anamfuata nani? Anamfuata imamu. Imamu kasimama hapa, wewe umesimama kule, lakini unajua swala ya imamu na unamfuata, inatosha. Kwenye madhhabi ya Imamu Shafi inatosha. Madhali mko kwenye msikiti mmoja, imamu yumo ndani na maamuma yumo ndani, wewe inatosha kuwa hiyo umeswali jamaa. Hili jambo halitokei, lakini wanazuoni wanafikihi wanakueleza kwamba ikiwa imetokea kwamba imamu yuko mbele, maamuma yuko nyuma, popote pale maamuma atakapokuwa amesimama, madhali anaijua swala ya imamu wake, inamtosha. Sawa? Ma lam yataqaddam alaihi, kinachokatazwa tu madamu maamuma hajamtangulia imamu, isiwe imamu ndio yuko nyuma, maamuma ndio yuko mbele. Ikiwa imamu yuko nyuma, maamuma yuko mbele, haiswihi. Kama wanavyoswali watu hapa kwetu Ijumaa, nje huko watu wanaswali, imamu yuko nyuma, wao wako mbele, haiswihi katika madhehebu ya Imam Shafi. Inaswihi katika madhehebu ya Imam Maliki. Imam Maliki anasema kukiwa na dharura ya watu kumtangulia imamu, wakaswali mbele ya imamu, swala yao ni sahihi na wameswali jamaa hao. Kukiwa na mazingira yamewabana kiasi kwamba lazima wamtangulie imamu, wakamtangulia, swala yao inaswihi. Lakini katika madhehebu ya Imam Shafi, maamuma lazima awe nyuma ya imamu, au yusawihi, au asimame imamu na maamuma asimame sawa sawa. Alichokikataa hapa mtunzi ni kumtangulia imamu, lakini maamuma na imamu wakisimama sambamba sawa. Sasa sisi tunayo misikiti mingi kama huu wetu, una tabaka huu, ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu. Na ili upate jamaa usiwe na kizuizi, kizuizi ambacho manfadh tasilu ila imami. Angalia katika madhhabi ya Imam Shafi, yaani kama hapa msikiti huu umezibwa kabisa, hakuna tobo la kumfikia imamu, hawa watakuwa wamekatika na jamaa. Lakini watu wakiwa katika jengo moja, kukawa na tobo tu, hilo tobo linaweza likamfikia imamu, yani kupitia hilo tobo mtu anaweza akamfikia imamu, inatosha.
Na ndio maana utaona misikiti ya zamani iliyokuwa inajengwa ghorofa pale kwenye juu pale walikuwa wanaacha kitundu tu kidogo tu, kwa katika madhhabi ya Imam Shafi inatosha. Madhali lile tundu linakufikisha kwa imamu kafi, nyie huku mmepata jamaa, mmepata nini? Mmepata jamaa, hakuna neno. Kuwe na tundu tu hata kama ni dogo hivi, ambalo linaweza hilo tundu likakupeleka mpaka kwa imamu, basi hata kama hilo tundu mtu hawezi kupita, dogo kiasi kwamba mtu hawezi kupita, lakini linatosha kukuunganisha wewe na imamu. Sawa? Anasema Shekhe, wa in salla fil masjid, ikiwa imamu ataswali ndani ya msikiti, wal maamumu kharija al masjid qariba minhu, na maamuma yuko nje ya msikiti lakini karibu na huo msikiti, wa huwa alimun bi salatihi, lakini anajua swala ya imamu, wala hailun hunaka, wala hakuna kizuizi kati yake yeye na imamu, jaza, inaruhusiwa kumfuata imamu katika hiyo hali. Si tunaelewana? Shekhe anasema wa in salla fil masjidi, ikiwa imamu ataswali ndani ya msikiti, wal maamumu kharija al masjidi, na maamuma akaswali nje ya msikiti, kariba minhu, lakini hapo nje ni karibu kabisa na msikitini, wa huwa alimu bisalatihi, anaijua swala ya imamu wake huko aliko huko nje, anajua namna imamu anavyoswali, hapa karukuu, hapa kasujudu. Wala hailan, wala hakuna kizuizi kati ya maamuma na imamu, jaza, inatosha kumfuata imamu hata kama akiwa nje. Na haya sisi yanatukuta katika swala za Ijumaa, katika swala za Ijumaa, katika swala za Ijumaa watu wanajaa msikitini na wengine wanaswali nje. Sawa? Sasa wale wanaoswali nje, kukiwa na hail, kukiwa na kizuizi kati yao na wanaoswali ndani, yaani hakuna mawasiliano kati ya ndani na nje, hiyo hairuhusiwi. Lakini kukiwa na mawasiliano inaruhusiwa. Hapana, watu wanaswali nje, sisi milango tumeifungua, milango iliyoko ile ni ya kioo, ile sio hail, sio kizuizi. Yaani wanatuona, wanawaona watu wa ndani, sawa? Au kuna madirisha ya vioo, lakini wale wa nje wanaona watu wa ndani. Sheikh anasema jaza, inatosha, inaruhusiwa kuswali wewe uko nje na imamu yuko ndani. Lakini ikiwa msikiti wetu huu umezibwa moja kwa moja, hakuna madirisha, hakuna milango, alafu mtu akaswali nje, huyu hawezi kumfuata nani? Hawezi kumfuata imamu, hawezi kumfuata imamu. Sasa kukiwa na manfadh, kukiwa na upenyo, yani kule nje kuna upenyo, milango ile ni upenyo na madirisha ni upenyo, yani mtu anaweza kumfikia imamu kwa kupitia dirishani na anaweza kumfikia imamu kwa kupitia mlangoni, hata kama huo mlango utakuwa umefungwa. Madhali ni manfadh, madhali ni kiingilio cha kuingilia ndani, akiswali kule nje inatosha. Hatusemi watu waswali nje bila sababu, lakini hukumu, ukiswali nje kwa sifa hizo unahesabika umemfuata nani? Unahesabika umemfuata imamu.
Sisi tumeelewana. Mlango wa leo ni mfupi, lakini turudi kwenye sherehe kidogo. Shekhe aliposema wa salatu aljamaa, na swala ya jamaa sunnatu muakada katika kitabu hiki, lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi swala ya jamaa ni faradhun kifaya, ni faradhun kifaya kwenye swala tano: adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na alfajiri. Sisi tumeelewana? Ni faradhu ain Ijumaa. Ijumaa huwezi kusema swala ya jamaa ukasema ni faradhun kifaya. Swala ya jamaa ni faradhu ain, ni faradhi ya kila mmoja, lazima kila mmoja swali Ijumaa. Kwa hiyo unaiondosha Ijumaa hapo. Huwezi kusema sisi tumesoma jana wa salatu jamaa faradhun kifaya, ukaitoa na Ijumaa ukaichanganya humo humo. Ijumaa haingii. Ijumaa ni faradhu ain, lakini ni faradhun kifaya kwenye swala tano almafurudha, swala za faradhi tano. Sawa, hii ni faradhun kifaya. Nje ya swala tano ukiweka Ijumaa ni faradhu ain, ni lazima. Jamaa kwenye Ijumaa ni lazima. Na madhehebu ya Imam Shafi ulazima wa Ijumaa ni rakai, yani lazima uswali rakaa moja jamaa. Watu wakiswali rakaa moja jamaa kwenye madhehebu ya Imam Shafi, alafu baada ya hapo kila mtu akatimiza rakaa yake kipeke yake, wameipata Ijumaa na wamepata jamaa. Hii haitokei, tunazungumzia hukumu. Sawa? Tunazungumzia nini? Hukumu. Yaani tukisema faradhi ain, upate rakaa moja. Watu wakiswali jamaa ya Ijumaa ambayo ni lazima, watu wote waliokwenda Ijumaa wakaswali kwa jamaa rakaa moja, alafu rakaa iliyobaki kila mtu akatimiza kivyake akatoa salamu, wamepata jamaa na wamepata Ijumaa. Hii ndio tofauti ya mtu anayekaa darasani na mtu asiyekaa darasani. Ukiziondosha swala za faradhi na Ijumaa, swala za sunna, kuna baadhi ya swala za sunna ni sunna kuswali jamaa. Hapa sio faradhi kifaya. Faradhi kifaya ni kwenye swala za jamaa tu, za faradhi tu. Kwenye swala za sunna ni zile ambazo Mtume ameziweka sunna kuswali jamaa, zile zinakuwa ni sunna kuswali jamaa, sio faradhi kifaya. Sawa? Kama swala ya Idi mbili, swala ya kuomba mvua, swala ya husufi na kusufi, sawa? Swala ya tarawehe, sawa? Ni sunna kuswali jamaa. Hizi swala ni sunna kuswali jamaa. Lakini kuna jamaa si sunna, lakini mnaruhusiwa kuswali jamaa. Mkitaka kuswali jamaa mnaruhusiwa. Kama vile arrawatibu, baadia na kablia. Watu wakasema sisi baadia au kablia tuswali jamaa, ni mubah, sio sunna. Huwezi kusema kuswali kablia na baadia kwa jamaa ukasema ni sunna. Hakuna sunna, lakini hukumu yake Ni mubah, mnaruhusiwa, lakini hampati kwamba ni sunna, hampati ile neno sunna. Mtume akusunisha kuswaliwa kablia na baadia kwa jamaa. Sawa, si tunaelewana? Lakini vile vile kuna kuswali jamaa karaha, kuna kuswali jamaa ni karaha. Wakati gani inakuwa kuswali jamaa ni karaha? Katika madhehebu ya Imam Shafi, kuswali mtu anayeswali swala kwenye wakati wake, wewe ukaswali nyuma ya mtu anayelipa swala ni karaha. Wala aks, na kinyume chake. Wewe unaswali swala ya wakati wake, lakini imamu wako anaswali swala ya kulipa, alikuwa kalala au kasahau, anaswali faita, anaswali swala iliyompita, ni karaha kuswali nyuma ya huyo mtu. Si tumeelewana? Haya, lakini wakati mwingine ni haramu kuswali swala ya jamaa, ni haramu kuswali swala ya jamaa, kama vile ambavyo mtu anataka kuswali swala ya jamaa nyuma ya swala ya jeneza. Yaani watu wanaswalia jeneza, wewe ukanuia uswali swala yako ya jamaa pale, ni haramu. Au unataka kuswali swala yako wewe, lakini unaswali nyuma ya mtu anayeswali swala yenye rukuu mbili, Swala ya kupatwa na jua au mwezi, siku tuna rukuu mara mbili. Mtungo wa swala pale haukubaliki. Kama vile kwenye jeneza mtungo wa swala hukubaliki. Ni haramu kuswali jamaa wakati huo. Yaani wewe huwezi kunuia jamaa wakati watu wanaswali jeneza, ukasema na mimi naona kwa sababu watu kwenye jeneza si wanaswali jamaa, ukasema mimi hapa hapa naswali adhuhuri yangu, ni haramu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo huo ulikuwa ni ufafanuzi mdogo wa swala ya jamaa. Lakini mtu anaipataje jamaa? Mtu anaipataje jamaa? Unapata jamaa kwa kupata rakaa moja. Unapata jamaa kwa kupata rakaa moja. Yaani umekuja kwenye swala ukawakuta watu, ukawahi kupata rakaa moja, wewe umepata nini? Jamaa. Lakini utapata fadhila za jamaa, fadhila za jamaa ukimkuta imamu hajatoa salamu. Umekuja watu wako atahiyatu, ukakaa pale, usemwe kwamba umepata jamaa, lakini utakuwa umepata fadhila za ile jamaa, kwa sababu wewe umepata chini ya rakaa moja. Kwa hiyo ukiwakuta watu wako kwenye kurukuu rakaa ya mwisho, ukamwahi imamu pale kwenye kurukuu, umepata rakaa, na hivyo unaandikiwa kuwa umepata jamaa. Lakini mtu ambaye ana kawaida ya kuswali jamaa, huwa dabuhu, ndio mwenendo wake wa maisha kuswali jamaa, akaja msikitini, lengo awai jamaa, anafika hapo msikitini hajapiga hata takbira, anasikia assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, akaswali pale peke yake, anaandikiwa amepata jamaa, kwa sababu huyu ni kawaida yake kuswali nini? Sahibul ada, mtu mwenye kawaida, ile ada akiichelewa au akitindikiwa, Ile ada akaikosa, anaandikiwa kama akaipata. Sisi tunaelewana? Mtu ana kawaida ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Alhamisi ikamkuta anaumwa, akashindwa kufunga. Siku hiyo ya Alhamisi ataandikiwa kama amefunga, kwa sababu ndio kawaida, ndio kawaida yake. Kwa hiyo tuwe wenye ada, tuwe na ada. Ukiwa na ada, ukipata dharura, ile ada inakubeba. Lakini kama huna ada, ukipata na dharura, we huandikiwi chochote, umekosa.